Mwaka jana Christina Shusho alikutana na Harmonize Kenya, na Harmonize alipomuona of course alifly na aliposti hadi kwenye peji yake, na Shusho pia aliposti ile video, na Harmonize aliandika hivi: "I just met favorite singer, OMG, I love Christina Shusho, die her voice." Na Christina Shusho pia aliandika kwamba nikiwa Kenya kwenye huduma nilifurahi kukutana na Mtanzania mwenzangu, naye kaja kupeperusha bendera ya Tanzania nchini Kenya. Tuliyoongea na Harmonize ni story ya siku nyingine. Mungu akubariki mwanangu. Hapa niko na mtumishi wa Mungu Christina Shusho. Natamani kujua kwanza kitendo cha Harmonize kupiga magoti na kuibusu miguu yake ile siku, yeye binafsi alichukuliaje na Harmonize alimwambia kitu gani? Maana kwenye ile video Christina Shusho unasikika ukimwambia Harmonize kwamba "Are you sure Harmonize?"
So kwanza kwangu lilikuwa ni jambo la heshima sana, kwa sababu mtu kama Harmonize sio mtu mdogo nchi, ni msanii mkubwa ambaye anaheshimika, ana following kubwa, ana nguvu na ni kioo cha jamii. Ukiona watu kama wale wanafika mahali wanatuheshimu sisi to that extent, ujue kuna kitu wametambua. Na sisi, mimi na timu, napenda kutumia sisi kwa sababu si Christina peke yake, yani siku hizi huwa si Christina tena peke yake, ni sisi. Tunaheshimu sana, hatuna matabaka, hatuna mipaka. Nafanya injili, injili ni kwa watu wote. Ukiona msanii kama Harmonize anakubali unachokifanya, that is the gospel. So tunachokifanya ni kupenda kila mtu na kumkaribisha na kufanya naye urafiki. Ni kijana ambaye binafsi namkubali na namheshimu sana jitihada anazozifanya, na bahati nzuri sana amekuwa mtu wa karibu. Tunashauriana hata kama akiwa na jambo fulani anasema dada, kuna moja mbili tatu, namshauri. Hatuna mipaka na tunamtakia mema. So lilikuwa jambo jema kwetu na jambo la heri. Ndio maana unaweza ukaona hata sasa tunafanya kazi na Diamond. Kama ulifuatilia huo uzinduzi wa juzi, Diamond amepiga simu tukiwa pale akasema atakuwepo bila shaka. Na mmoja wa watu ambao waliopitisha ili jina la mtoko wa Pasaka, you can't imagine, alikuwa ni Diamond. So kwa mantiki ile kwamba sisi injili ni watu. Ukiona hukubaliki na hao watu, injili yako iangalie vizuri. Shida yetu ni kwamba tuliweka injili ya kanisa ni kwetu. Injili ni kuwafikia hawa watu. Ukiona wamekukubali, then umetimiza kusudi na upendo na kuwaonyesha heshima wanayostahili. Tulikuwa na mambo mengi, nimekwambia siku hizi yani ni mtu ambaye tunashauriana, sawa? So kulikuwa na mambo mengi sana, nikianza kuyafungua hapa ndugu yangu tutakuwa tunaharibu, natoa siri. Are you sure hiyo? Are you sure? Sasa ngoja hiyo sure. Ngoja uje usikie hiyo sure. Yeah.
The chart.
Kwa pamoja tusubiri kuja kusikia hiyo ambavyo alimuuliza "Are you sure Harmonize?" Of course tusubiri, of course like, yawezekana.